Itachaji taratibu kidogo, lakini betri yako itadumu vizuri. Sasa hizi GaN chargers, kuna GaN 1 na GaN 2 ambazo ni smart chargers, ina uwezo ya kuregulate. Inawasiliana na cable na inawasiliana na simu za kisasa. On Fuse, it's your techie DJ Smart 255 all the way kutokea SnS Fuse Technology 101. Fuse Tech Updates. Nataka kushare na nyinyi kitu kimoja. Hakuna kitu kinaua betri kama chaja feki. Na ninaongea from experience. Yaani hizi ni baadhi ya chaja ambazo nimeshazijaribu, ninazo, nimetumia. Kwa hiyo nimejaribu, hizi ni chache, ninazo zingine ambazo nikisema niziweke hapa zitajazana. By experience, hakuna kitu kinaua simu kama chaja, kwa sababu kuna specifications. Inatakiwa chaja yako iwe ni GaN charger, ndio chaja za kisasa. Kebo yako iwe na eMARK, au kama ni kwa ajili ya Apple iwe na MFI certification. Sasa hizi ni baadhi ya chaja ambazo nimezileta ili kwa ajili ya kushare. Nimebakiza hizi tatu kwa ajili ya sample ya kukuonesheni. Sasa hapa tuna chaja tatu, zote ni original GaN chargers. Tunaanza na hii hapa. Hii ni Anker Nano. Wakaona kadogo, kana 30 watts. Hii hapa ni Anker Nano pia ya 30 watts. Nitakuelewesha tofauti ya hii na hii. Na hii ni Anker Prime ambayo ina poti mbili na ni 45 watts. Sasa nini tofauti ya hizi tatu? Ni vichwa. Hii ni US plug 2 pin, hii ni UK plug 3 pin na hii ni US plug. Kipindi cha nyuma zote nilikuwa ninakuja naagiza charger hii hapa ambayo ni 3 pin, lakini nimeanza kumix na hii hapa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii kidogo ni bulky, kutokana na 3 pin inakuwa ni pana kidogo, ndio nimeanza kuleta hii. Na kwa nini nimeleta hii? Ni kwa sababu ni kadogo, kanafaa kwenye pochi na ni rahisi sana kwa mtu ambaye ana move. Unaweza kukaa nayo kwenye gari, unaweza kukaa nayo kwenye pochi, unaweza kukaa nayo kwenye mfuko, kwa sababu ni kadogo sana. Hii hapa ni kubwa kidogo. Sasa siku hizi nimeanza kuleta hizi kwa sababu ya maendeleo. Socket zetu siku hizi zina uwezo, tunaita socket ambazo ni malaya, zinaingia kila aina ya plug, na hata socket zetu za ukutani zinaingia kila aina ya charger. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anataka kachaja kadogo ambayo ni mobile kutumia kazini au nyumbani, either ana socket ambayo ni multi au ana plug ambayo ni multi, hii inakufaa sana. 30 watts original. Hii pia ni 30 watts original, na hii hapa ni 45 watts OG pia ya US. So just in case unataka charger original ambazo they have been tried and tested, hii hapa inakufaa. So hii hapa ni 95, ni 95,000 OG. And by the way, siku hizi Anker nyingi sana zimeingia mjini feki, na bahati mbaya ni ngumu sana kutofautisha. Njia pekee ya wewe kujua kama ni OG au sio OG ni kununua kwa mtu ambaye anaaminika. Ila japokuwa siku hizi kuna testers, kwa hiyo unaweza ukatumia tester, lakini kwa kuwa na uhakika zaidi ni kununua kwa mtu ambaye ana uhakika. Hii ni 30 watts ambayo ni ya kuchajia iPhone pamoja na most smartphones. Let's say kama Google Pixel inatumia 30 watts, Samsung Galaxy imeandikwa 45 watts lakini in reality ina charge kwa 25 watts. iPhone zote inafaa. Kwa hiyo ni ya 3 pin, kama unataka 3 pin ipo hii hapa. Kama unataka nano lakini retractable pin ya US hii hapa. 80,000, 80,000, 95,000. Jihadhari sana na kutumia chaja feki. Unaweza ukajikuta unaingia hasara kwa sababu tu umetaka kusevu viela vichache na matokeo yake ukaumiza simu yako. And kitu nilichojifunza from experience, kama simu yako ina charge let's say ni 30 watts, tumia charger exactly iliyokuwa recommended ya 30 watts, au tumia below that 25 watts or 20 watts. Itachaji taratibu kidogo, lakini betri yako itadumu vizuri. Sasa hizi GaN chargers, kuna GaN 1 na GaN 2 ambazo ni smart chargers, ina uwezo ya kuregulate. Inawasiliana na cable na inawasiliana na simu za kisasa. Sio simu zote, lakini simu ambazo zina teknolojia hiyo kujua ipitishe moto kiasi gani. Smartphones za kipindi cha nyuma zilikuwa zina kitu kinaitwa trickle charging. Ilikuwa inasaidia, lakini pia ilikuwa inatafuna battery span. Sasa hivi wamekuja na teknolojia ambayo ni bora zaidi, ambayo ni optimized battery charging. Tutakuja kuiongelea hapo siku za mbele. Yote kwa sababu ya kuprotect battery health ya simu yako. Wakishajua aina ya utumiaji wako wa simu, mfano umechomeka simu yako usiku, inachaji kidogo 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 kidogo, inapunguza moto unaoingia mpaka itakapofikia let's say saa 12, na ishazoea unaamka saa 1, saa 12 ndio inaimalizia mpaka inafika 100%. In case unataka Anker Nano OG, namba hii hapa, text please, hii haipokei simu wala SMS za kawaida, ni WhatsApp. Tuma message ya WhatsApp kwenye hii namba, niandikie nahitaji charger ya 30 watts ya US, au unataka plug ya UK, au unataka 45 watts. Zipo zingine mpaka za 90 watts kuendelea. Fuse Tech Reviews. Nini maoni yako? It's your tech DJ Sma 255 hapa hapa SNS. Mwana Fuse, kama utaki kupata shida kupata updates zote za Fuse kutoka kwa DJ Sma, iwe ni Fuse Ndinga, Fuse Tech, Fuse Military, X-Files, Fuse Afya, Fuse Adventure, kuna WhatsApp channel ambayo haina story, haina mambo mengi, link zinakuwa zinatupwa pale. Kwa hiyo ukiscan hii hapa, It's your techie DJ Sma 255 hapa hapa SNS. Unaweza ukanfollow on my Instagram DJ Sma 255, YouTube channel DJ SMA 255, Threads DJ Sma 255, Snapchat DJ Sma 255, TikTok DJ Sma 255. Account name yapo, lakini vile vile unaweza ukatoa simu yako ukascan hiyo ikakupeleka moja kwa moja huko. Ninakuwa na posti vitu ambavyo ni fun clip kwa ufupi, ambazo mada ambazo nazitoa, mambo yangu ya mapishi na pochopocho za hapa na pale. TikTok DJ Sma 255.
DJ Sma.
Easy.